Labda tukitaka kujifunza kidogo kuhusu miongoni mwa tekniki nne ambazo tunazifanya kwenye idara tunapokuwa kwenye idara ya microbiology au tunasema idara ya vimelea, inaitwa culture au tunaita isolation. Ambapo tunasema culture, tuna grow organism, maana yake tunawakuza viumbe au vimelea wadogo wadogo kama bacteria, kama fungus, kama virus, protozoa au helminthes, ili kuwapata wengi tuweze kuwafanyia analysis na kuweza kujifunza character zao na kuweza kuwafanyia kipimo cha dawa ili tuweze kupata tiba sahihi kwa ajili ya kumtibu mgonjwa. Sasa that is one of the technique ambayo tunaifanya idara ya microbiology, ambayo ni core technique ambayo tunaita ni culture or isolation. Sasa kwenye culture or isolation kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufanya hii procedure ya culture or isolation ambayo tunaziita ni techniques for culture or isolation, tunasema the procedures for culture isolation, au tunasema methods used for culture or isolation of organism from the sample or from the clinical specimen. So kuna njia mbalimbali ambayo leo ndio tutakuwa na subject yetu ya msingi ya kuangalia zile techniques au zile methods ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya culture au kuisolate organism from the clinical specimen au kutoka kwenye sampuli mbalimbali za sehemu ya mwili. Sasa kuna method tutaziangalia hapo mbele, lakini tujue kwamba ili kuamua au kuchagua method ambayo tunatakiwa tuitumie kwa ajili ya kufanya culture itategemea na lengo la ile culture. So the culture methods employed will depend on the purpose for which they are intended for. Kwa lile lengo la msingi la kufanya hiyo culture ndio litakuguide, litakupelekea wewe kuamua kutumia method ipi. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikatupelekea kuamua method ya culture. Sasa tukiangalia kama sababu saba ambazo zinaweza zikasababisha zikatupelekea kuamua aina sahihi ya kufanya culture au culture method ni kama ifuatavyo. Ambapo sababu ya kwanza ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutuguide kwamba tutumie method gani ya culture, na sababu namba moja ni to isolate bacteria in pure culture. Kama tunataka tu isolate bacteria in a pure culture, kwa tupate bacteria mmoja mmoja tupate kumsoma. Ile technique tu ambayo tuna nini inatuguide kwamba tutatumia technique gani ili tuweze kupata hilo lengo. Lakini sababu ya pili ambayo inaweza kutuguide kwenye method ambayo tunaweza tukatumia ni to demonstrate properties of microorganism. Kwa hiyo kupata zile properties za microorganism, au inaweza kuwa bacteria au kwa fungus, kupata zile sifa, kujifunza whether colony, large, mucoid, wherever, zile sifa mbalimbali za wale vimelea inaweza ikatuguide, ikatupelekea kuchagua kwamba tutumie njia gani kwa ajili ya kupata hao organism kufikia lile lengo ambalo tunataka, ambalo limetupelekea kufanya hiyo culture. Lakini sababu ya tatu ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya ya kutupelekea njia gani tutumie kwa ajili ya kufanya culture ni kwa ajili ya kuobtain sufficient growth for the preparation of antigens and other tests. Kwa kama vile tunataka kufanya preparation ya antigens kama zile tunazotumia kwenye ELISA, kama vile tunavyotaka kufanya preparations ya isolates au organism wengi ambao tunataka kutumia kwa ajili ya kuattenuate ili tutengeneze vaccine ambayo tunaita ni chanjo, au vile tunavyotaka kutengeneza sufficient growth, idadi kubwa ya organism ambao wanaweza kutusaidia kuweza kutengeneza toxoid mbalimbali au sumu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na matumizi mbalimbali kutokana na science. Kwa hiyo tukitaka ku obtain sufficient growth kwa ajili ya kuprepare hizo biological product, pia hiyo ni sababu namba tatu ambayo inaweza kutupelekea kwamba method gani tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya culture. Lakini sababu ya nne ambayo inatupelekea kuamua method gani au njia gani ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya culture ni for bacteriophage and bacteriocin susceptibility. Kwa tukifanya test ya bacteriophage na bacteriocin susceptibility au unasema sensitivity, basi ile pia ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza ikatupelekea kuamua njia gani ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya hiyo culture ili tuweze kuachieve hiyo goal. Lakini sababu ya tano ambayo inatupelekea kuamua namna gani, njia gani ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya culture ni to determine sensitivity to antibiotics. Kwa hiyo kama tunataka tuangalie, okay, how susceptible these organisms are to certain type of antibiotics, let's say kama bakteria fulani wanarespond kwenye dawa kiasi gani, kile kipimo cha kupima uwezo wa dawa kabla haijatumika mwilini hapa kwenye benchi, kwa hiyo ambayo tunaita antimicrobial susceptibility test. Kwa hiyo ile technique ile, kama tunataka tufanye culture kwa ajili ya kudetermine hiyo sensitivity test au susceptibility test to antibiotics or to antimicrobial agents, basi ile pia ni sababu namba tano ambayo inatupelekea kuamua kwamba tutatumia method gani. Lakini sababu namba sita is to estimate viable counts, kwa ajili ya kuestimate viable counts. Manake kama tunahitaji kujua idadi gani ya bakteria ambao wako hai Kwenye sampuli uliopewa, basi ile sababu tu inatosha kutusaidia kutupelekea sisi kuamua kwamba tutatumia njia gani kwa ajili ya kufanya hiyo culture. Kwa hiyo kama vile tunavyofanya labda urine culture, tunavyootesha mkojo. Tukiotesha mkojo tunahitaji kujua idadi ya organism ambao wako mule ndani, isipokuwa kwa organism wawili tu. Kwa hiyo organism wawili ni hawa akina yeast cells na Staphylococcus aureus. Kwa hiyo Staphylococcus aureus na yeast cells hatuhitaji kuhesabu hizi colony. Kwa hiyo tukikutana tuna colony moja, hata tukiwa na growth moja, bado tutasema hiyo ni significant. Lakini organism wengine waliobaki we need to count them. Tunahitaji zile colony ambazo tume significant colony ni 10 power 5 colony forming unit per mil. Kwa hiyo kila 1 mil ya sample tunaichukua ambapo tunahitaji colony 100,000 ambayo ni 10 power 5. Kwa hiyo tuta approximate kutokana na size ya loop zetu, ambao kuna loop za 1 microliter, kuna loop za 10 microliter, ambao tutafanya hizo calculation baadaye tutapata hiyo conversion factor. Kwa hiyo kama tunataka tujue idadi gani ya vimelea au organism ambao wako kutoka kwenye sample tuliochukua, kwa hiyo ile itatupelekea kuamua kwamba njia gani tunaweza tukaitumia. Pia hii ya viable count tunaweza tukaitumia kama tunaofanya water analysis, kama tunavyoangalia kwenye maji kwamba kuna kiwango fulani cha vimelea ambao unavyowakuta kwenye maji, basi unaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo ile tunasema ni quantitation au quantitative culture. Kwa hiyo tukiwa na quantitative culture, basi hiyo ni sababu ya msingi kabisa ya kupelekea kwamba tutatumia method gani tuweze kuachieve hiyo goal ya kujua idadi ya hao organism. Lakini pia sababu ya mwisho ya saba ambayo inaweza kutupelekea kuamua kwamba ni njia gani ambayo tunaweza tukaitumia au method gani tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya culture ni kwa ajili ya ku maintain stock cultures. Ambao ku maintain stock culture maana kama vile tunataka kuhifadhi organism kwa ajili ya analysis za baadaye au for future use. Kwa hiyo tutakuwa miongoni mwa sababu ambayo inaweza kutupelekea kuamua method gani tunaweza tukatumia. Okay, sasa in microbiological world tuna method kuu saba au tuna njia kuu saba ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya culture ambayo ni method za msingi. Ambapo method ya kwanza tunaita streak culture technique. Lakini method ya pili tunaita lawn culture technique. Method ya tatu tunaita stroke culture technique, lakini method ya nne tunaita stab culture technique. Method ya tano tunaita ni pour plate culture technique. Method ya sita ni liquid culture technique na method ya saba ya mwisho ni anaerobic culture techniques.